Israeli anaitumia fursa kisawa sawa. Tamko la Marekani kuwa tunaiunga mkono Israeli kwa 100%, basi nadhani wanaitumia vizuri sana, na Netanyahu hataki kupoteza muda kwenye hili, na ndio maana unaona kuwa tumeshuhudia mabadiliko ya mahakama. Kura iliyoenda kupigwa Knesset imeenda kutoa nguvu ya mahakama na kuirudisha kwenye maamuzi ya bunge kuwa ndio litakuwa lina sauti kubwa sana ya kuamua kuhusu masuala yanayohusu sheria. Huu ni mpango mahsusi kabisa wa Netanyahu wa kudhibiti vyombo vya ndani, yani kuondoa tishio la ndani, wakati huo akikabiliana kwa nje akipata usaidizi wote, kwa sababu tangu tuseme kuwa Wahuthi wa Yemen tangu wameanza kurusha makombora Israeli, Israeli haijajibu kombora hata moja kuelekea Yemen, isipokuwa kazi hiyo Marekani alimwambia Israeli, huku niachie mimi, wewe endelea na kwingine, huku nitakuwa nafanya mimi. Marekani na Uingereza zinafanya mashambulizi mfululizo ndani ya Yemen, ni kila siku mashambulizi wanafanya ndani ya Yemen. Kwa hiyo Marekani, Uingereza na washirika wengine wameshika doria upande wa pili wa Yemen. Wakati huo dunia imekaa kimya kama hawaoni nini kinaendelea ndani ya Syria, huku Israeli ikiendelea kuwasogeza wakazi wa mikoa kama ya Quneitra, Daraa, kuwasogeza pembeni. Jana juzi kuna vifo vimeripotiwa vya watu zaidi ya 7. Hawa waliokabiliana na Israeli hapa.